Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena tumekutana ili tuweze kuzungumzia yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Esma Platnumz. Moja ya picha ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha ambayo Juma Lokole ana mambo kwa kweli. Picha ya Juma Lokole hii imezua taharuki kidogo huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuja wakaanza kuijaji hii picha, watu wamekuja wakaanza kujaji nguo alizozivaa Juma Lokole hii. Watu wakaanza kuuliza hii ni night dress au ni nguo gani hii? Mwanaume hapaswi kuvaa nguo kama hii. Watu bana, watu wameizungumzia kwenye comment, yani waja wameandika maoni yao mengi sana sana sana, lakini isitoshe hawajaishia tu kujaji nguo, wamejaji mpaka na ulishanaji keki wa hawa wawili. Hii picha imepigwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Esma Platnumz, lakini wamejaji ulishanaji keki wao kwa sababu wamelishana keki mdomo kwa mdomo, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, wawili hawa bana, kama unavyotazama kwenye picha hii hapo ambayo nimekusogezea hapo juu. Lakini caption ya Juma Lokole yeye alisema hivi, kiss before opening. Kiss before opening, akamtagi Esma Platnumz akaweka emoji za kumchumu. Waja sasa wao wamekuja wakashuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti zao nyingi za kutosha, akiwemo Romy Johnson ambaye ni kaka wa Esma. Alikuja akasema hivi, dunia ina mambo hii nyie, Dunia hii ina mambo sana jamani, hii dunia ina vitu vya ajabu, dunia ina mambo mengi. Lakini Juma Lokole alimtagi Romy Johnson na kuweka emoji za kucheka tu, lakini Esma mwenyewe ambaye alikuwa ni shughuli yake alisema mbona before opening, akaweka emoji za kucheka, lakini Juma Lokole alimtagi tu akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaguna tu akasema nyie jamani, mbona hii siri tulikuwa tuijui. Lakini huyu hapa nyie naye mskute ana wapenzi wa kisirisiri. Nyie usikute wana mapenzi ya kisirisiri hawa. Oh, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wana wa Israeli mpo kwenye harakati zenu. Wana wa Israeli mpo kwenye harakati zenu, lakini mavazi ya lenji hayo jamani, akaweka emoji za kucheka. Oh, mavazi haya ni ya lenji. Lakini huyu hapa alikuja akasema hii nchi kiungo cha kizuri Juma nitamuuliza hii ni nguo gani jamani? Lakini huyu hapa alikuja, macho yangu yanaona kama nyinyi jamani, macho yangu yanaona kama nyinyi jamani, mbona mimi hii nguo ya Juma Lokole sijaielewa hata kidogo jamani, ni nguo gani? Hebu tujuzane. Ni nguo gani? Hebu tujuzane jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, mnachoshangaa sasa hapo ni nini? Mnachoshangaa hapo sasa ni nini? Mwanamke na mwanamke kulishana keki kwa kutumia mdomo, mdomo mnashangaa eh? Mwanamke na mwanamke kulishana keki kwa kutumia mdomo mnashangaa? Keka emoji za kushangaa. Mbona cha kushangaza hapo sioni? Wanawake wanaitana baby, my dear, mpenzi, kila neno zuri wao kwa wao ndo msembuse kulishana keki he? Akaweka emoji za kushangaa. Labda ingekuwa Esma anamlisha mwanaume hapo sawa, ila hapo ni mwanamke, wanawake wawili ndo wana perform hiyo show. Cha kushangaa hamna hapo. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Mnashangaa nini? Kinachowashangaza ni nini eh? Mbona kuna wanawake wanaitana dear, oh my dear, my sweetheart, kila jina zuri ambalo unaweza ukamuita mpenzi wako wanaitana wao kwa wao. Hapo ni mwanamke kwa mwanamke wamelishana keki kwa mdomo. Cha kushangaza ni nini? Mbona sioni cha kushangaza? Mdau huyo amezungumza hivyo, lakini huyo hapa alikuja akasema hivi, nawaona wanawake wawili hapo wana perform, lakini mnapendezana nyie, sema ndo hivyo tu. Lakini huyu hapa, sijui kama una malinda wewe Juma, sijui kama wewe una malinda, lakini mnapendezana sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nitumie namba yako Nikuwekee pesa ya vocha, unibipu Juma Lokole, nitumie namba yako nikuwekee pesa ya vocha, unibipu jamani. Akaweka emoji za makopa kopa, lakini mtu na shoga yake akaweka emoji za kunyosha mikono, kiss before open. Lakini huyu hapa, hapo wanawake ni, hapo mwanamke ni yupi jamani? Kati ya hao wawili hapo mwanamke ni yupi? Huyu anauliza hivyo. Lakini mnasemaje? Vurugu tupu, kula mate shoga yangu. Mnasemaje? Vurugu tupu, kula mate shoga yangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hiki kinguo chako kizuri Juma, mie nikiomba nakupa tu, sina shida kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sio bure hawa itakuwa wanasagana, maana hapa wote ni wanawake. Oh jamani, Sio bure watakuwa wanasagana, maana hapo wote ni wanawake. Lakini huyu hapa mko na urafiki wa kweli jamani. Hivi serikali ipo kwenye kweli hawakuona au dharau? Hivi serikali ipo kweli hawakuona hili jambo au dharau? Da, au basi tu niseme tu tumebaki wachache sana da, au basi tu eti wanaume tutakuwa tumebaki wachache sana. Ah, ni watu jamani, eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alafu Juma wewe bwana, wewe sio bure jamani. Lakini huyu hapa Juma sio riziki jamani. Kuanzia leo ndo nimehakikisha Juma sio riziki. Sio riziki Juma. Lakini huyu hapa alikuja akasema Juma angekuwaga mwanaume angekuwa na faidi sana. Juma Lokole angekuwaga ni mwanaume angekuwa na faidi sana jamani. Lakini huyu hapa Juma we akia Mungu da, nashindwa hata niongee nini. Kulishana kidegedege na mtu kisa rafiki no siwezi, ila mlinoga sana. Kulishana kidegedege. Lakini huyu hapa Zuena mwenyewe alikuja akasema ni naona mimi au ni wewe? Lakini huyu hapa alikuja akasema mtaanza kusagana sasa kidogo kidogo, tutawaelewa tu. Mtaanza kusagana kidogo kidogo, tutawaelewa wanawake wawili wenye jinsia tofauti. Wanawake wawili wenye jinsia tofauti. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.